Nchi mwenye anashikanisha watu wote katika taifa la Kenya. Hiyo ndio kiongozi tunatafuta, si ni kweli? Na mimi nataka niwashukuru sana kwa hii safari ya Kenya Kwanza. Ndugu yetu Musalia na Wetangula walikuwa watu wa kwanza kukuja kutuunga mkono kusema tuunganishe nchi. Na mimi ninafurahi zaidi kwa sababu rais amezunguka katika taifa letu la Kenya akiunganisha Kenya yote. Na mnaona hata juzi walikuwa wameungana na baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niseme hiyo ndio Kenya tunataka. Hatutaki Kenya ya mgawanyiko. Tunataka Kenya nikikuja hapa Vihiga niko nyumbani. Mkikuja Eldoret mko nyumbani. Ukienda Mombasa uko nyumbani. Ukienda Lodwar uko nyumbani. Si ni kweli? Na ndio nataka tuwaambie wale wanaeneza mambo na ukabila. Si mnajua ule mtu anaeneza ukabila? Ule mtu anaitwa Wamunyoro. Ule mtu tulifukuza yeye. Si uliona ule mtu wake ule wa mkono ule Kahiga, ule gavana wa Nyeri akisherekea ati baba amekufa. Mimi nataka niambie gavana Kahiga, shame on you. Hauwezi ukasherekea mtu amekufa hata ukiwa na chuki kiasi gani. Huwezi ukasherekea mtu amekufa. Hata kwa jirani yako, ukiwa na shida na jirani yako, mara mbuzi yake inapita inakula kwako, ama mmekosana maneno ya watoto ama mambo mengine, lakini mtu akihaga kuna heshima, kwa sababu sisi wote tutapitia hiyo barabara. Na ndio mimi nataka niwaombe watu wa Vihiga, hao watu wakitembea huku, mwambie hatuna nafasi ya watu wa kabila, kwa sababu nilikuwa naona hao watu wanasukuma wale watu wetu wa Mount Kenya. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Vihiga, niambie huyo jamaa wa Munyoro na huyo gavana Kahiga, muwache kusukuma ndugu zetu wa Mount Kenya mkitumia majina zao vibaya, mkisema tuungane, ati tuungane kama Mount Kenya. Ile maungano tunataka tuungane, tunataka tuungane kama Kenya mzima, enye Mluya hapo ndani anajisikia kwa serikali. Na nimefurahi sana waziri vile umetaja mambo yanaendelea. Unaweza ona Musalia amenyamaza, lakini mambo anasukuma ya hapa Vihiga na Western ni mingi sana. Kuna manyumba ilikuja ikazinduliwa hapa inaendelea kujengwa, kuna masoko inaendelea, kuna mabarabara inaendelea, na kuna mingi zingine zinakuja na bado zitakuja, si ni kweli? Lakini niliona ule mtu wa Munyoro na seneta mwingine pale wakisema ati oh, tumeona rais anapeleka maendeleo huko Siaya, sijui upande wa Bondo. Mimi nataka niambie nyinyi wa Munyoro, wakati wa ukabila, wakati wa mgawanyiko wa serikali ya Kenya iliisha. Hata baada ya William Ruto 2032 tunataka kiongozi pia mwenye atashikilia Kenya mzima, atashikilia watu wote bila ukabila, bila chuki, bila wivu.